Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV, tarehe 19 za mwezi wa 8 2026. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo yetu kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, Wazalendo na FARDC waendeleza kuwatonga magaidi wa M23. Sultani Makenga, Jenerali Masunzu, mambo ayahendi, huku Sematama akiwekwa lupangoni maeneo ya Sabinyo. Tanzania, Rais Felix na Samia Suluhu waungana kutengeneza kitu kimoja, huku pia ujenzi wa barabara nchini Kongo kwa msaada wa muungano wa Kongo na Tanzania ukiwa ni kipaumbele. Kinshasa, wapinzani wahitajika kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Ebola yazidi kupanda chati, huku msanii Ashilian akikataa manyanyaso kutoka kwa lebo yake ya zamani ya Sage, na mengine utasikiza hapa hapa kupitia Baraka1 TV. Matangazo hayo kwa unasikiza kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio, na pia shiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Tuanze moja kwa moja na hali jinsi ilivyo kwenye uwanja wa mapigano jimboni Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini. Tukianza na matukio yanayozidi kuendelea huko jimboni Kivu ya Kaskazini ni kwamba tarafani Masisi na tarafani Kalehe bado wazalendo wanaendeleza harakati za kuwasaka magaidi wa M23, huku maeneo ya Rubaya presha ikizidi kuwapanda M23, huku wakinyang'anya watu sehemu zao na kuzifanya kuwa sehemu za migodi. Yote hiyo ni kwa sababu ya kuendelea kujiimarisha na pia kuendelea kutumia migodi hiyo kama vyanzo vya kujipatia fedha ili kuweza kuongeza nguvu kwa ajili ya silaha pamoja na vitu vingine ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuendeleza harakati zao za wao magaidi wa M23. Kwenye uwanja wa vita mambo yamekuwa ni magumu. Kila wanapojaribu kuwashambulia wazalendo wanakuwa hawawezi kufanikiwa kwa sababu wanakutanana na vitu vikubwa ambavyo vinawazuia wao kuzidi kusonga mbele. Kwa sasa wanaonekana kuzidi kuchukua hatamu kubwa ni wazalendo pamoja na jeshi la FARDC, kwa maana kila pambano linapofanyika na kila kijiji kinapovamiwa ni wazalendo na FARDC ndio wanaonekana kuwa washindi na kuendeleza harakati za kuendelea kuchukua vijiji ambavyo hapo awali vilikuwa chini ya udhibiti wa magaidi wa M23. Katika hatua hiyo hiyo kwa jimboni Kivu ya Kaskazini ni kwamba ndani ya jiji la Goma raia wanaendelea kuteseka na kuendelea kuhitaji msaada zaidi kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jamii ya kimataifa. Manyanyaso yanazidi, uonevu unazidi, nyumba za raia zimeanza kuuzwa na magaidi wa M23, huku pia viwanja ambavyo viko wazi vimeanza kuchukuliwa na raia kutoka Rwanda, huku wakibadilisha hati na kugeuza kuwa hati zao. Wenye nyumba hizo wamoja wamekimbilia ndani ya tarafa mbalimbali ikiwemo Beni, wengine wamekuja jimboni Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Uvira, wengine wamehamia Bujumbura na wengine pia wamehamia mkoani Ituri. Yeyote ambaye hayupo kwa sasa ndani ya jiji la Goma, sehemu yake inachukuliwa na Wanyarwanda na moja kwa moja wanaiuzia Wakongomani wengine, kitu ambacho kitakuja kuleta migogoro mikubwa ya ardhi baada tu ya magaidi wa M23 kuondoka ndani ya jiji hilo. Ushauri ni kwamba wanaonunua viwanja vya watu ndani ya jiji la Goma, Bukavu na maeneo yote ambayo yanamilikiwa na magaidi wa M23, viwanja hivyo havitahesabiwa wakati serikali itachukua nafasi yake, na utakuwa ni mwanzo wa mgogoro wa ardhi. Kwa hiyo haina budi kununua ardhi ambayo inatoka kwenye mikono ya magaidi wa M23. Hiyo ni tahadhari kutokana na hali yenye iko inaonekana huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Tukiingia jimboni Kivu ya Kusini, ndani ya milima ya nyanja ya juu, mapigano ambayo yameripotiwa kwa mara nyingine tena kando kando mwa Minembwe, huku wazalendo wakijaribu kuwaondoa kabisa M23 ndani ya maeneo hayo ya Minembwe, FARDC wakiwa wako kwa nyuma. Kwa sasa Minembwe kuna mkanganyiko. Sematama amekamatwa na RDF kutoka Rwanda na kupelekwa maeneo ya Sabinyo. Sematama amekuwa akipinga kwa sasa, ameanza kupinga kuhusika kwenye mashambulizi ya M23 kushuka Fizi na sehemu zingine, huku Fredi Kaniki akiendelea kuwakusanya Wanyamulenge ili waunge mkono M23 kuendeleza harakati za kushuka Fizi na kuelekea sehemu za Manyema mpaka Kalemi. Kwa sasa Twirwaneho wamejigawa mara mbili, kuna wale ambao ni watiifu kwa Sematama na wengine ni watiifu kwa Fredi Kaniki. Hatua hiyo pia imechukuliwa kwa umakini zaidi, huku Sebampema ambaye anaongoza kwa sasa muungano wa Red Tabara pamoja na FNL, wao ndio wanaungana na M23 pamoja na Fredi Kaniki kwa lengo la kuendeleza kufanya propaganda za Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndugu yangu nakwambia Kongo ni ya Wakongomani na Wakongomani il faut tukuwe unis. Ayua kila kitu kinaleta leçon, soit muperdre soit muréussir mwa nyumba. Ni entre Red Tabara na Twirwaneho. Ni leo hii Red Tabara na Twirwaneho wanapigana, kupigana hapo kifio, wanajua ya kwamba hakuyakuwaka mtusi mwenye ataitwa Mkongomani hata siku hii. Sasa kunakuwa maintérêts particulier, donc hapa wenye wa Red Tabara kwao ni Burundi. Hii Twirwaneho walikuwa wanajiita Wakongomani, kumbe ni watu wa Rwanda, watu wa Rwanda ambao wanajijua kama weko mwenye budongo wa Kongo, lakini sio kwabo. Sasa inaonekana vita inakuwa pale depuis kutoka kwa Sematama kwenda kufungwa, maana Sematama alienda kufungwa kisiasa, sababu Sematama naye alitaka kuingia mwa ile mgulu ya ule Makanika. Kama Makanika alifika akakufa, Makanika aliwaambia sisi hatutapigana tena, sababu wakati tuko napigana sisi ndio tuko napotelewa zaidi na tunakosa amani kwenye nchi, na hii nchi ya Wakongomani, Wakongomani washajielewa, na kama Wakongomani washajielewa, sisi hatutabeba tena udongo wa Kongo. Kwa hiyo itabidi mwe kama mko na kiana mabitu yenu yengine tofauti. Sisi wote ni Wanyarwanda, lakini sisi tunaishi huku muda mwingi. Kumbe nyinyi mtakia kufanya vyenu, sisi hatutakuwa nyuma yenu. Hiyo ni kauli ya Makanika wakati alikuwa angali kufatana na gisi wale Watusi walikuja wakasikia ile habari ya Makanika. Sematama naye aliingilia mwa ile mguu akasema jamais mwali tuko naenda naona tutamalizika na si vita tuoni umuhimu wake. Kila siku tunadanganywa, kila siku tunadanganywa. Kwa hiyo sisi nao tunaona kama tunataka kusimamisha, tutapigana, tunataka kubakia tu Wakongomani hapa kimya, na tunajua kama sisi ni wageni kwetu ni Rwanda. Kwa nini sasa nyinyi watu wa Rwanda mtakai kusikia kama sisi ni wa Rwanda?
Hiyo hatutabakia tunachukia nchi yetu, na hakuna siku tutachukiaka nchi yetu, na hakuna siku tutapigiaka imbwa za kitusi mikono. Kwanza imbwa za kitusi ziko pale, hazina nguvu. Tunajua force yao, banakuyaka na franga, balikuwa bana corrompre batu. Eske hapa batu biko banasema di n'importe quoi? Eske mnajua côté ya huku ku grand huku plateau huku côté ya Sud Kivu, kama banakimbia banaacha vijojo, banakimbia banaacha vijojo, bajiconcentrer Kaziba, balipana franga, balikuwa nawaza ile mablagues zilikuwaka mbele, banaweza pana mafranga, banabachia barabara, banabachia hii njia, baingie kwenye viko banaenda. Kitu kinashindikana, tukuwa tunaunga bapatriotes yetu mkono. Hii patriotisme malgré bapandishi drone, patriotisme hii mfo kuunga mkono bapatriotes ba Maimai wakati ya Kanambe balimfanya balimkata Kanambe yasho, Kanambe batafutaka gisi huku na huku, bo balianza lutte zamani, ça fait des années des années, banajua barabara yote, bapatriotes wanajua barabara zote, pori zote banazijua. C'est pourquoi tuache ya kuwa nasema ya maparoles ya kudécourager bapatriotes yetu. Banajisacrifier maisha yabo, banaacha mafamilles zabo, banaacha babibi yabo, banaacha batoto zabo, banabaacha pour que wafa nini, baingie babarrer route. Bapatriotes na sisi tuko bapatriotes ndani sur les médias, sur les plans médiatiques. C'est pourquoi nous devons, nous, c'est à nous d'encourager nos patriotes, c'est à nous d'encourager nos patriotes. Wakati bona kamata migini, bona ikamata na madrone, Wakati biko nakamata migini, ba patriote biko na récupérer ma migini zenye ziko na hizi imbwa za Kitusi. Eske biko napandisha madrone? Abapandishi madrone, biko nazikamata, biko naonesha force yabo. Eske Mtusi anakuwa ashapiganaka vita za wapi ashapiganaka, isipokuwa vita ya manani, ma désinformation? Hapa dernièrement baliletaka ma fake news ya kusema ashakamata Baraka, banakuwa nakamata balikamata Kalemie, balikamata Manyema. Leo banafikia wapi?
Baada ya taarifa hizo kutoka Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini, leo utakuwa umechelewa kabisa kupata matangazo yetu, ni kutokana na hali ya mtandao jinsi uko unaendelea. Tuingie huko nchini Tanzania ambako Rais Felix na Mama Samia Suluhu kuungana na kutengeneza kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya nchi hizi mbili. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amewasili nchini Tanzania ambako alipokelewa na mwenyeji wake Mama Samia Suluhu Hassan. Na katika kuzungumza yaliyozungumzika ndani ya nchi hiyo ni kwamba serikali ya Kongo imeweka mikakati na ina mambo mengi, rasilimali nyingi, madini, na hivyo ni muhimu kwa nchi hizo mbili kuweza kushirikiana kwa lengo la kuweza kuleta maendeleo ya pamoja. Miradi ya pamoja itafanyika ndani ya mkoa wa Tanganyika pamoja na mikoa jirani na nchi hiyo ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Rais Samia Suluhu Hassan na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pia wamezungumzia masuala ya amani ya ukanda, huku pia rais akisisitizia uvamizi wa Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, baadaye pia tumsikilize mwenyeji wake Mama Samia Suluhu Hassan.
Ili
Qui nous tient à cœur. J'ai vu aussi que c'était le cas pour Maman Samia, Madame la Présidente, c'est-à-dire de réussir à transformer nos propres ressources sur ce continent.
tuweze kutimiza malengo yetu, kwa sababu nimeona kama ilivyokuwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachotakiwa sasa kufanya ni kubadilisha rasilimali zetu ndani ya bara letu.
Nous en avons assez comme ça de servir de terre d'extraction où nous voyons nos minerais sortir de terre à l'état brut et être allés transformés ailleurs, avoir de la valeur ajoutée ailleurs, alors que sur le continent, nous pouvons le faire et nous avons les moyens de le faire.
Tuna rasilimali nyingi sana, na ukiangalia katika sekta ya madini tuone namna gani ya mabadiliko ambayo yanaweza kafanyika katika hii sekta. Tumechoka kuona rasilimali zetu, madini yetu yakichukuliwa. Kwa hiyo tutafanya kitu hicho hicho hata kwenye nchi yetu, na pia tuna nyenzo na mbinu za kuweza kuyatimiza hayo yote, maana tayari tuna rasilimali watu ya kutosha, na pia tunaweza kulitimiza hilo.
J'ai parlé de nos ressources humaines. Mais pour cela, nous devrions réussir ou relever plusieurs défis, notamment celui des infrastructures, la construction de routes, la construction de ports, la construction de ponts, mais également l'accès à l'énergie.
Na ili kuweza kulifanikisha, tutahitaji kuwa na miundombinu ambayo imeboreshwa, kwa mfano swala zima la barabara, bandari na pia hata upatikanaji wa nishati.
Nous devons multiplier nos efforts pour
Inabidi tuone namna gani tunaongeza nguvu zaidi ya kuweza kuwa na umeme, tuweze pia kutengeneza nishati ya kiwango cha juu zaidi ili iweze kupatikana kwa watu wetu wote.
construire des centrales électriques, des centrales photovoltaïques, bref, générer de l'énergie et garantir l'accès à toutes nos populations à cette énergie. Donc je pense qu'il y a du travail et nous sommes engagés à le mener, à l'entreprendre pour que nos populations vivent évidemment dans de meilleures conditions et surtout pour atteindre le développement auquel l'Afrique aussi a droit.
Kwa hiyo nafikiri tuna kazi kubwa mbele yetu, na kwa kweli tuna dhamira ya dhati kuweza kuitimiza, na tuko tayari kusimama kuhakikisha kwamba watu wetu waweze kuwa na mazingira mazuri zaidi, lakini pia waweze kuweza kuona tunafikia yale maendeleo ambayo yalitakiwa afikiwe kwa sisi kama bara la Afrika.
Évidemment, tout cela en nous appuyant sur les partenariats que nous avons aujourd'hui et que nous souhaitons davantage développer.
Na ukweli kutokana na haya yote, ndio maana tunasapoti ushirikiano huu na tunataka tuongeze nguvu, na tunajua kwamba ubia huu
Et ce que je perçois dans ce partenariat, que ce soit avec les États-Unis, que ce soit avec la Chine, que ce soit avec l'Europe, c'est qu'aujourd'hui, tous ces partenaires sont sensibles à cette volonté, à cette
pamoja hata na nchi za Ulaya, Marekani, China, wabia wote hawa kwa kweli tunajua kwamba wanatambua kitu ambacho tunahitaji na wako makini sana,
vision africaine qui consiste à vouloir transformer nos matières premières, nos ressources minières et autres, et agricoles, bien sûr,
kuhusiana na maono ambayo hata sisi tunayo ya kuweza kubadilisha rasilimali zetu, bara letu, na hata kwa mfano katika sekta ya kilimo kwa bara la Afrika, swala zima la kuongeza thamani kwenye kuongeza thamani kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, kuweza kutengeneza ajira zaidi kwa vijana
sur notre continent afin de créer de la richesse, des chaînes de valeur qui vont évidemment nous permettre de combattre le chômage, notamment le chômage des jeunes, et de créer de la richesse et de l'emploi. Donc, comme vous pouvez le voir, donc nous avons beaucoup de travail encore et nous comptons sur votre soutien, votre accompagnement pour que nous puissions atteindre ces objectifs.
na kuweza kutengeneza uchumi ambao una nguvu zaidi kwa nchi zetu. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana, na kwa kweli tunategemea ushirikiano nanyi ili tuweze kutimiza malengo yetu haya.
Je voudrais terminer, mais avant, en tout cas, je voudrais renouveler à ma grande sœur, la présidente Samia Suluhu Hassan, toutes Ma reconnaissance pour cet accueil, ma gratitude, mais également tout mon soutien, parce que je n'ai malheureusement pas pu venir à son investiture à cause du changement de dernière minute des dates.
Na ningependa pia kuhitimisha hotuba hii kwa kumshukuru dada yangu mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ningependa kusema asante sana kwa namna ambavyo mmetukaribisha, tumejisikia vizuri, na pia ningependa kukuhakikishia dhamira yangu ya dhati.
Mais elle avait tout mon soutien parce que je l'avais appelée pour la féliciter, mais également la soutenir par rapport à la tempête qui a eu lieu pendant quelques temps, quelques jours ici en Tanzanie, après les élections, pour lui dire que la République démocratique du Congo sera toujours à ses côtés, sera toujours aux côtés du peuple tanzanien pour le soutenir, parce que nous savons ce que c'est que la déstabilisation, l'insécurité, et nous ne pourrions jamais le souhaiter au peuple tanzanien.
Na ukweli ni kwamba sikuweza kuja ulipokuwa unaapishwa kutokana na kubadilika kwa tarehe, lakini ukweli ni kwamba mimi nasapoti sana, na kama unakumbuka hata simu nilikupigia, na pia hata leo ningependa kuliongelea hilo ya kwamba nina sapoti sana na shukuru sana na nakupongeza sana. Na ningependa pia kusema ya kwamba nilisema hata kile kipindi kwamba DRC tutaendelea kusimama na Dr. Samia Suluhu Hassan bila kujali mazingira, kwa sababu tunajua ukosefu wa amani.
Donc nous serons toujours à vos côtés pour lutter ensemble pour la stabilité et la sécurité de nos pays respectifs.
Ukosefu wa amani ni swala ambalo haliwezi kupuuziwa, na hiyo sisi tutaendelea kusimama na Tanzania kuhakikisha kwamba amani inaendelea kudumu katika nchi zetu mbili.
Merci encore pour cet accueil. Je reviendrai sûrement, peut-être de manière privée, parce que le Zanzibar, c'est une île qui m'inspire beaucoup et qui me procure beaucoup de repos et de bien-être.
Asanteni sana kwa namna ambavyo mmetukaribisha, na ninaweza kurudi tena pengine labda kwa ajili ya safari ya kibinafsi zaidi, nije nifurahie zaidi kisiwa cha Zanzibar.
Voilà, mesdames et messieurs, encore une fois, merci, merci pour cet accueil.
Najisikia vizuri, pametulia, nasikia amani. Kwa hiyo kutokana na hayo, mabibi na mabwana, asanteni sana kwa namna ambavyo mmetukaribisha vizuri.
Et nous allons devoir, après le dîner qui va nous être offert, repartir pour Kinshasa.
Na baada ya chakula ambacho tutakuwa nacho nitarudi Kinshasa.
Merci, que Dieu bénisse les relations entre la République unie de Tanzanie et la République démocratique du Congo.
Asanteni sana na Mungu awabariki na abariki ubia kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na DRC.
Merci.
Asanteni.
Kwanza ujenzi wa barabara ya Kalemie Manono ambayo pindi itakapokamilika itaunganisha zaidi mataifa yetu na kuchochea shughuli za kiuchumi kwenye nchi zetu mbili na ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati. Sambamba na hilo, kwenye mazungumzo yetu pia tumesisitiza umuhimu wa kuimarisha biashara kwa kuondoa vikwazo visivyo vya lazima, kuboresha huduma za mipakani na kuwezesha sekta binafsi kushiriki kikamilifu kadri fursa zinazojitokeza. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais wa DRC ameeleza jinsi wanavyoishirikisha sekta binafsi katika ujenzi wa reli kule kwao, lakini na barabara pia na hata huduma za bandari kama tunavyofanya sisi hapa, ili kuharakisha utekelezaji wa miundombinu hiyo. Katika hatua nyingine, nimemweleza Mheshimiwa Rais Tshisekedi kwamba sisi Tanzania tunazalisha kwa wingi bidhaa za kilimo, uvuvi na mifugo, hivyo tumewakaribisha kufanya biashara katika maeneo hayo pia. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, Tanzania na DRC zina utajiri wa rasilimali za madini na hivyo tumekubaliana kushirikiana katika maeneo hayo, kubadilishana uzoefu na ujuzi, jinsi ya uchimbaji, uongezaji thamani na hata masoko ya madini yetu tumekubaliana. Lakini vile vile tumewaalika waungane nasi katika kituo chetu cha madini kilichoko hapa kwa ajili ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Waungane nasi tubadilishane ujuzi, lakini pia tafiti katika kituo kile. Ndugu zangu wanahabari, kwenye mazungumzo yetu pia tumegusia masuala ya amani na usalama ambayo ni nguzo muhimu katika mustakabali wa maendeleo ya kanda na dunia nzima. Hivyo pamoja na kujadili hali ya usalama nchini DRC, nimempongeza Mheshimiwa Rais Tshisekedi kwa juhudi zake za kuleta amani na utulivu pamoja na kutafuta suluhisho la kudumu la changamoto za kiusalama. Na tunaposema usalama ni usalama wa afya pia. Kwa nimempongeza kwa juhudi zinazochukuliwa ili kupunguza makali ya magonjwa yale ya Ebola ndani ya DRC na kuwafanya wananchi waishi bila hofu na kuchukua hatua zinazofaa kupambana na magonjwa hayo. Nihitimishe ndugu zangu kwa kumshukuru tena Mheshimiwa Rais Tshisekedi kwa kufanya ziara hapa nchini. Ni matumaini yangu kuwa ziara hii imefungua ukurasa mpya wa kuimarisha zaidi uhusiano wetu wa kihistoria na ushirikiano wa kimkakati. Kama mshirika wa karibu, Tanzania iko tayari Kuendelea kushirikiana na DRC katika kujenga uchumi unaounganisha watu wetu, kuongeza biashara na uwekezaji, kuboresha miundombinu muhimu na muhimu zaidi, kujenga mazingira ya amani na ustawi wa pamoja.
Baada ya taarifa hizo kutoka nchini Tanzania ambako marais wawili wa Afrika Mashariki wameweza kukutanana ndani ya nchi hiyo, huku Mama Samia Suluhu Hassan mwenyeji wa Tanzania na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mgeni kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ya maziwa na asali, nchi yenye rasilimali za kutupwa. Taarifa zingine ni kwamba huku nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, na pia endelea kuwa pamoja na sisi kupitia Mwangaza TV, na pia unasikiza matangazo haya kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabaiba, Mashaka Emba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arena Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakia Afrika Kusini, Mohamed Papira Jabu kutoka Afrika Kusini, Peter Mugisho ya Hussein kutoka Dar es Salaam, wakiwa wako nasikiliza Baraka1 TV. Matangazo haya umechelewa kuyapata leo ni kutokana na mtandao jinsi unazidi kusumbua. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuboresha kazi za Baraka1 TV. Haya, taarifa zingine ni kwamba jijini Kinshasa wapinzani wahitajika nchini Tanzania kwa lengo la kuzungumzia hali inayozidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na presha ambayo inazidi kupanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wapinzani wakiendeleza harakati za kuhitaji mazungumzo ya pamoja. Tukianza na Kinshasa ni kwamba Dar es Salaam, Dodoma inawahitaji wapinzani wa DRC kwenda nchini Tanzania ili kwenda kusikiliza kile ambacho kitazungumzika kule kutokana na hali ambayo iko inaendelea DRC. Na kitu kingine pia, baada ya wao kutoka Bujumbura ambako walikutanana na rais wa Burundi mwezi mmoja na nusu uliopita, kwa sasa wanatarajiwa kwenda jijini Dodoma nchini Tanzania ambako pia watakutanana na mwenyeji wao Mama Samia Suluhu Hassan, huku rais wa nchi Bwana Felix Tshilombo akiwa ndo anatarajiwa kuondoka Tanzania. Wapinzani na wao pia leo hii watakuwa wamewasili nchini Tanzania. Alipokuwa kwenye mazungumzo na waandishi na wanachama ACD, Martin Fayulu ameweka wazi Wanyamulenge asili yao na hulka yao na Mulenge ni kina nani, hivyo kuweza kufafanua wa kitu kinachoitwa Munyamulenge hakijawahi kuwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hata kabila la Wanyamulenge sio kwamba wana haki, wana asili ya Kongo, bali ni Wanyamulenge kiuraia, lakini asili yao ni kutoka nchini Rwanda, na hivyo wanahitajika kuweza kukubaliana na hali hiyo na sio kufanya kile ambacho wanachokifanya kujipachika jina la Wanyamulenge wakati Mulenge sio eneo lao, ni eneo la Wafuliru pamoja na Wambuti. Tukichukulia swala la Ebola kwa sasa, Ebola imeonekana kuendelea kupamba moto. Imehitaji wananchi wa mikoa ya Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini, Ituri kuweza kujidhatiti kwa sasa. Nchi taarifa kamili ni watu 2325 ndio wamepoteza maisha, huku watu 4945 wakiwa ni wagonjwa, na serikali imesema kwa sasa jijini Kinshasa hakujaripotiwa ugonjwa wote wa Ebola. Taarifa nyingine ni kwamba mkoani Ituri gari moja la kubebea wagonjwa limeweza kuchomwa moto baada ya wananchi kuweza kuandamana kutokana na Ebola ndani ya tarafa ya Djugu. Jimboni Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini kumeripotiwa kesi 50,000 ambazo zinaripotiwa kwamba rougeole, ugonjwa wa suruu, unaweza kuendelea kutokea Januari mpaka kufika mwezi wa 7 ndani ya Beni. Zaidi ya watoto wengi wameripotiwa kuwa na ugonjwa huo, huku pia serikali ikiendelea kuimarisha wa kuambia wananchi Kuendelea kutumia maji safi na salama na kuepuka watoto kuzunguka sehemu ambazo sio sahihi zaidi. Kwa jiji la Uvira, msanii Ashilian ameweza kuonyesha kutokukubaliana na Sage Music baada ya yeye kujiondoa katika lebo hiyo ya muziki. Taarifa hizi tutaendelea kusikiza kupitia Baraka1 TV. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.